Anasikia na anajibu endapo utamwamini bila kukata tamaa.
Funika, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Niko nasema na mama wakili, ita damu ya Yesu itufunike, Yesu itufunike. Watumishi, tuite damu ya Yesu tufunike kanisa. Watumishi, tuombe damu ya Yesu ifunike. Maombi na mipaka bababa, maombi na mipaka. Damu ya Yesu tunenee mema, damu ya Yesu. Mama wakili, ita damu ya Yesu itufunike. Damu ya Yesu tunenee mema. Yesu we, Yesu we, sikia maombi ya kanisa. Huyu mama na wamame, kila mabaya, kila mabaya, kila mabaya isikuone. Mungu wa Israeli na Musa kutetee. Mungu wa baba yetu asimame na kesho juu yetu. Mungu wa baba yetu asimame atetee watoto wa sita neema. Tuite Mungu wa baba atutetee. Mama wakili, usinyamaze. Mama wakili, usikae kimya kwa wakati. Bila Mungu hatutaweza. Tuite Mungu atuvukishe. Ita Mungu atuvukishe. 2025, 2025, bila Mungu hatutaweza. 2025, bila Mungu hatuvuke. 2025, bila Mungu tutakwama. Wamama, tuite Mungu atuvukishe. 2025, niko nasema na mtu akili. Bila Mungu hatutaweza. 2025 ni kilalo sake. Tuite Mungu asimame atutetee. 2025, batoto ya Roshe 25 asema iko sie wote cho tutaimaliza. Unabii ya miaka, unabii ya depuis 2012, 2028 tutashangalana. Sasa tuambie Mungu kwa mkono wake wa nguvu atuvukishe. Ambia Mungu atuone huruma. Ita Mungu akuone huruma. Ita Mungu akuone huruma. Mungu aone kanisa huruma. Mungu aone jamaa yako huruma. Mungu aone bibi yako na watoto huruma. Ita Mungu, ita Mungu. 2025 iko makali. 2025 iko na meno, iko inatafuna kubatu. 2025 ni ita Mungu akuchunge. Niko nasema na mtu wa akili, mtu wa akili, mtu wa akili atafute Mungu. 2025 iko makali. Kanisa haiko nyie wote ndio mtaingia, haiko nyie wote ndio mtaingia. Baba kasema, Mungu mwenye unasikia maombi, Mungu mwenye unasikia maombi, sikia maombi. Mtu wa akili aomboleze, ombolezea miaka, ombolezea maisha. Baba wakili aomboleze. Kama utalala chini ulale, kama utaikala chini uikale. Maombi ya machozi, maombi ya kilio, tusimwache akae kimya mpaka hakikishe anatubadilishia majira. Ita Mungu abadilishe majira. Ita Mungu abadilishe majira. Ita Mungu abadilishe majira. Sikia, sikia maombi ya mapastere. Mapastere banalia, bazee banalia, banalilia kanisa. Yoshua saliona Israeli inapigwa mvita, Biblia inasema alirarua mavazi, akatia mavumbi kukichwa, akafanya maombi ya maomboleza juu ya kanisa.
Wangelikuya mwako wakumalizia, abakuye juu ya amani, abakuletee maharagi, hapana. Banakuya juu bakupore roho, bakupore mali na mwili. Mungu akasema na baba yetu tukemee ile mapepo yote biko wanapanga mabaya, ni bageni, haiko bageni ya raha, biko wanakusudia babebe roho yako, babebe na mali yako, baache mtoto yako muyatima. Mimi nakumbuka representa akasema caprice ya watoto yako wewe peke unaijua, nani mwenye atakuchungia hapo kama hauko? Ndio maana uambie tu Mungu asimame akeshe juu ya miaka yako, juu ya mali yako na juu ya ule mtoto wako. Mungu akeshe. Omba, omba, omba. Hema. Tanda hema, tanda hema, tanda hema. Tanda hema, tanda hema juu ya nyumba zetu. Neema yako juu ya nyumba zetu. Neema yako juu ya nyumba zetu. Neema yako juu ya nyumba zetu. Funika nyumba zetu. Kila roho ya mabaya, kila vitisho, kila mashambulizi. Kemea pepo ya enlèvement. Kemea pepo ya enlèvement, pepo ya enlèvement, piga hayo pepo ya enlèvement, kemea, kemea pepo ya enlèvement isikuone. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunakupiga ushinde. Kwa jina la Yesu aliye hai, pepo ya enlèvement toka. Enlèvement tunakupiga, roho ya kunyanyasiwa ako hodari akukemee, tena kukemee, tena kukemee, tena kukemee kwa jina la Yesu, kwa jina
Shida zako zikuwe giza, shida zako zikuwe mweupe, shida yako
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mbio, toka mbio, toka, toka. Leo na Bwana, leo, leo, leo na Bwana, leo na Bwana. Piga pepo ya levuma ikuacha, shambulia hayo pepo ya mavoleur na rebe, pepo ya mavoleur na rebe, piga hayo, shambulia jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Isikuone. Mungu asimame akeshe, Mungu asimame akeshe, Asikuone. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana asimame alete neema na uzima. Bwana asimame atutetee. Haleluya. Okay. Tukumbushane unabii. Kisha akasema tuwaambie maisha, tuishi maisha ya utakaso. Maisha niko nawaambia maisha gani? Maisha ya utakaso. Baba akasema tuseme na kanisa, maisha ya utakaso ndio itatufanya tuvuke. Ni kusema kama hii 2025 ni mtego, kuiponyoka ni maisha ya utakaso. Sasa nataka uombe, uambie Mungu akupatie nguvu, ujue kuishi maisha ya utakaso. Mtoto wa Roche, jua nini upendake kusamee, jua nini uko lishakuwa prison ya watu, jua nini, jua nini. 2025 tufundishe batu maisha ya utakaso, tufundishe batu maisha ya matengenezo. Bamama tuko tunamwanga damu zenye hazina hatia, bababa tuko tunapatana na babibi yetu tunamwanga damu zenye hazina hatia, tunafungia watu milango na sie peke hatuingie. Maisha ya utakaso, tufundishe kanisa, bapastere ya Roche, tufundishe kanisa maisha ya utakaso, tusikuwe distrait na dunia. Faida gani tupate ulimwengu kisha tukoseshe watu ufalme wa mbingu? Tufundishe watu batafute Mungu, baishi Mungu, tukumbushe watu agano ama hizi nyakati za magharibi, kila mtu apige konte Nani njo litiaka mroho yako? Bashirika wanafungia bapastere mu maroho. Bashirika tunafungia bapastere yetu mu maroho. Matengenezo, Mungu anatudai matengenezo. Bapastere tunafungia watoto mu maroho, tuwafungulie roho. Biko vigumu, ombee mtu mwenye haiko mroho yako, hata umwombee ile maombi hawezi kukua na matokeo. Ndio maana Mungu anatudai bapastere na bazee tufungue roho zetu kumakanisa zenye tuko tunaongoza. Batoto ya Roche, hizi nyakati maisha ya utakaso, bamama tutengeneze na bababa tutengeneze. Ukikuta uko na kutengeneza, saa unafika kuparoasi yako, ona mchungaji wako, na mimi nakupa pole, wewe mwenyewe ulifungiaka mchungaji mroho yako. Neema iko 2025 penye vitatuvusha ni maisha ya utakaso. Hii 2025 Baba akasema tuambie Mungu asamee kanisa na sie. Kwa hii nyakati tuombe Mungu. Karibu kwa maombi. Ambia Mungu arehemu njia zako. Kuingia 2026 itakuwa neema. Ombi, jipatanishe na Mungu. Cho muda unajua wakati tujipatanishe. Omba rehema kwa Mungu. Omba, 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 omba. Omba rehema kwa Mungu. Sisi hatutaingia sie wote. Tuambie Mungu atuonee huruma. Haleluya. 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 Haleluya.
Uliache nunguniko, utapata nguvu
Tafuta maisha ya utakaso ndio utampendeza Mungu. Bila utakaso hatuvuki.
Uliache nunguniko, mwanaume wa
Lia, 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 lilia maisha yako.
Kulwana kesho,
Ambia Mungu akuonee huruma hii.
sisi sote tutasafi, kila mtu awe safi katika kanisa la
Oh. Samehe huyu baba, samehe huyu mama, samehe huyu dada, samehe huyu kijana aliye hapa.
uliache nunguniko, utapata nguvu yake.
Watu wako wako hapa, sote tunalia kwako, tunalia kwako, tunalia kwako, tuonee huruma.
Uliache nunguniko leo, utapata nguvu yake.
Baba, utuonee huruma. Baba, utuonee huruma. Masia, utuonee huruma. Onea kanisa huruma, onea huyu baba huruma, onea huyu mama huruma.
Uliache nunguniko, utapata nguvu.
Bila utakaso tutakwama, bila utakaso tutazama.
Uliache nunguniko, utapata nguvu yake.
Njoo muda una sai. E mteteaji wa kanisa, tetea kanisa, tetea kanisa, tetea kanisa.
Uliache nunguniko, utapata nguvu yake.
Kwa kupigwa kwako tumepona.
Uliache nunguniko leo, utapata nguvu yake.
Naachilia neema, natangaza ishara na baraka. Mbingu zako ziwe wazi, mbingu za utendaji, mbingu za neema na muujiza zitunenee mema, zitunenee mema, zitunenee mema, zitunenee mema kwa jina la Kristo Yesu.
Uliache nunguniko, utapata nguvu. Uliache nunguniko, uliache nunguniko,
Bwana wa majeshi, Mungu mwaminifu, Mungu wa matendo makubwa, mbele zako tumekuwa tena asubuhi ya leo, ni machoni pako tumeshuka tena asubuhi ya leo, kama vile umeagiza na mtumishi wako, tushuke tuomboleze, tushuke tulie, tushuke tukuoneshe mahitaji, tukuoneshe haja ya mioyo, tulie, tutubu dhambi zetu. Kweli Baba, umeona vema ya kuwa sisi ni wakosaji, tumekosa mbele za uso wako, tumekosa mbele za watu, tumekosa. Utuone na kuturehemu. Samehe maisha yetu, rehemu maisha yetu, rehemu huyu mama.
Turehemu sote, tumeshuka pako, tunakosea katika njia zote, tunakosea katika hali zote, hata tukijificha Baba, wewe una macho saba unatuona. Kwa hiyo tumeshuka, tumeshuka tuombe rehema, tumeshuka tuombe kibali mbele zako, na kwa hiyo tumevaa magunia siku ya leo tena Baba, tukiomba kibali. Bwana wa rehema, Bwana wa kusamehe, Bwana wa kurudi, utuone Baba, utuone, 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 utuone. Rehemu maisha yetu, tunakosa katika hali yote na tunagusa, tunakimbilia, ingine tunatenda kwa makusudi, ingine tunatenda kwa ujinga, ingine tunatenda kwa upumbavu. Ni kwa hiyo tumeshuka Baba, ili tupate kusamehewa. Za kutusamehe isipokuwa ni wewe, hakuna mwingine anaweza kuturehemu isipokuwa ni wewe. Na kwa hiyo tumeshuka Baba, utuone na macho ya huruma, utuone na macho ya huruma, utuone na macho ya huruma, utuone na macho ya huruma Baba, utuone na macho ya huruma. Unayeona Baba, utusamehe, samehe ukizi, samehe watumishi wako kwa jumla. Tunashuka Baba, tukiomba kibali, tukiomba kibali, tukiomba kibali, tukiomba kibali, tukiomba kibali. Bwana unayekubali, tukishuka chini ya msalaba wako Baba, damu hiyo, maji yamedondoka ubavuni mwako, ende katuoshe, ende katusafishe, ende katusamehe, ende unayosha ni wewe, unayosha ni wewe, unayosha ni wewe. Utuoshe tena kwa siku ya leo, utuoshe tena kwa muda huu, utusafishe na kututakasa, na zaidi Baba, utuvute kwenye kitabu cha hukumu, utuvute, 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 utuvute kwenye kitabu cha hukumu, nasi tuandike kwenye kitabu cha uzima, tuandike kwenye kitabu cha uzima, tuandike kwenye kitabu cha uzima, tuandikwe kwenye kitabu cha uzima, tuandikwe kwenye kitabu cha uzima. Mungu wa rehema, tunashukuru, tunasema asante kwa kibali, kwa rehema siku ya leo, kwa kurudi huyu mama, kwa kurudi huyu baba, kwa kurudi huyu kijana. Tunaendelea kusema uhimidiwe, sifa na heshima zikurudi. Baba, tumekuonesha nchi yetu, tumekuonesha nyanzo yetu, wasomi, tunajua wewe ndiye Mungu juu ya yote, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe, hatuna kimbilio lingine isipokuwa ni wewe. Na kwa hiyo tumeshuka Baba na kuheshimu neno lako kama vile umesema na mtumishi wako, tuoneshe wasomi mikononi mwako, tuache mikononi mwako. Na tumeomba Baba juu ya wasomi, utia alama ni wewe, tia alama kwenye wasomi, tia alama kwenye wasomi, uwalinde, uwachunge, uwapiganie vita, kamanda wa vita, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, ni wewe Mungu tunawaonesha, ni wewe Mungu tunawaonesha. Baba wa kazi ni wewe, wanahitaji kazi, wanahitaji kazi. Una entreprise Baba, onekana juu ya watoto wetu, uwapatie makazi Baba, wanahitaji makazi, wanahitaji makazi, wanahitaji. Mungu uwafungulie milango ya pesa, patia wazazi pesa ya kulipa shule ya watoto. Baba onekana, uwafiche, uwafiche na wabaya wao, uwafiche na wabaya wanaokuwa na nia ya elfu kwa watoto wetu. Mungu uwapige upofu, uwapige upofu na utie alama kwenye nyuso ya watoto wetu. Mlinzi na mchungaji mwema ni wewe, ujitukuze tena mianzo yetu Baba. Mwenyewe umesema ya kale yamepita na sasa ni mapya. Ile miso Baba umesema ya kale yamepita, nasi tunasema sasa yote ni mapya kwa maisha yetu. Onekana tupiganie, onekana tutendee mema. Mchungu wewe, wanaokuwa na nia mbaya juu ya nyumba zetu, wanaokuwa na nia mbaya juu ya nyumba zetu, hawakuje kwa amani, ila wanakuja kuua na kuharibisha. Uko wapi Mungu wa madhabahu ya Roche?
Uko wapi Mungu wa madhabahu ya Roche? Uko wapi Mungu wa baba yetu? Ujitukuze juu ya nyumba zetu, ulinde na kutuchungia, ulinde na kuchunga kama vile umefanya kwa nyumba za wana wa Israeli, nasi ni hivyo hivyo Baba, tia alama kwenye nyumba zetu, tia alama ukitulinda na kutuchunga, ukitulinda na kutuchungia na kutukingia. Mlinzi mchungaji mwema, ni kwako tupo, ni kwako tupo, msaada wa karibu. Hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe, hatuna kimbilio lingine isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo Baba, utuone, utusaidie, utusaidie, msaada wa karibu. Uje Mungu, msaada wa karibu ni wewe, ututendee mema Baba. Tunaliinua jina lako, tunasema asante kwa kuwa maombi tunaomba Baba, tunajua ipite bure, tunajua ninakusikia na kututendea kama vile tunaomba, mfalme wa amani, tunasema asante, asante, asante Baba, asante mfalme wa amani, asante mfalme unayelinda, asante mfalme unayeondoa mianzo na kuleta mapya Baba, unayeonekana kila muda na kila dakika ni wewe. Tunasema tena Baba, utuvushe kwa mwaka huu wa 2025, utuvushe kama vile umevusha wana wa Israeli, utuvushe kama vile umevusha wana wa Israeli. Na walipovuka bahari la Shamu waliimba sifa, wamekurudishia sifa. Nasi Baba tunaomba utuvushe kwa mwaka huu, tumalize hapo mwaka huu Baba, tutakusifu, tutakuabudu, tutakushuhudia, tutakushuhudia Bwana wetu na Mungu wetu. Uhimidiwe Mungu wa madhabahu ya Roche. Tunasema asante kwa vipindi vyote vimepita, na tunajua uko pamoja nasi. Tunasema asante, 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 asante Mungu mkuu, asante Mungu mwema, asante Bwana wa neema, asante Bwana wa neema, Bwana wa neema, Bwana wa neema, Bwana wa neema, Bwana wa neema. Tunasema asante kwa neema yako imetembea mahali hapa. Asante kwa neema yako imetembea mahali hapa. Asante Bwana wa neema, uhimidiwe, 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 utukufu na heshima zikurudi Bwana wa neema, ni katika jina la Yesu tunaomba, amen, amen, amen.
Na Nyangezi na Kavumu na Bukavu na province ya Nord Kivu, sawa. Tutaombea ile mbele tuingie mu mambo mengine. Na baba katuma ujumbe ilikuwa Yoshua sura 7. Bapastere kama hamuna nao mtaiandika Yoshua sura 7 kianzia pale kumstari wa 6 mpaka 10, au naanzia pale mwanzo mstari wa kwanza mpaka 10, na ndio itakuwa neno yetu ya mchana wa leo. Lakini mbele kwanza twende tuombee hapa kwenye mina cité plaine ile bonde yote plaine, Makamanyola kule Nyangezi, Kavumu, okay, Nord Kivu na hapa Bukavu. Panda sauti kwenye huko uombe, Mungu alete rehema tu. Tunaombea Kavumu, tunaombea hapa Bukavu, tunaombea Nord Kivu yote, neema yako takaso tunaomba. Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba ulinzi na ukingo, tunakemea kila vitisho, kila mabaya. Leta rehema juu ya watu wako.
Yake mtumbu. Kanisa tunaomboleza juu ya wamama, tunapiga kila pepo ya masezariene. Mungu asimame awapatie ujasiri kama wamama wa Ibrania. Na sasa tunamaliza omba, kila mama mjamzito anapita huku mbele, tunamwombea. Okay, paza sauti tuombee wamama. Pepo, kila pepo ya cesarienne, kila mabaya napiga na kama kila mizimu ya mabaya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fungua hizi tumbo. Unasema nini juu ya mama Ombeni? Mama Ombeni neema, mama Ombeni ya cesarienne juu yake naipiga kwa jina la Yesu. Umwangalie kwa macho ya huruma mahali alipo. Mama Ombeni na mwombee mema, acha jifungue kwa amani na heri. Cesarienne.
Kwa jina la Yesu Kristo, Cesarienne ondoka, ewe visu ondoka, ewe mauti ondoka, ewe kukosa ondoka, ya ondoka kwa jina la Yesu.
Na jamaa yako
Tunakemea mauti, ewe mauti kwa
Unaweza omba dakika moja tu.
Ewe vertige,
Acha wanadamu waseme roho ina Mungu.
Kemea kwa wajawazito.
Témoignage.
Impossible.
Atafungua bahari na kote atatosha kwa Elia.
Bwana, tunazikemea.
Asubuhi
Ewe vertige, ewe tumbo kuluma na
mchana
ondoka, ewe pepo ya mauti,
hata jioni
ewe pepo ya giza, pepo ya
asubuhi.
Mungu yupo, anasikia na anajibu, endapo utamwamini bila kukata tamaa.